Halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA leo imekamata magari ya kifahari yaliyokuwa yaingizwe nchini pasi na kulipia ushuru kwenye bandari ya Mombasa. Maafisa wa KRA waliwasilisha magari mawili aina ya Range Rover na gari moja aina ya Mercedes Benz ambayo ilipangiwa kukwepa ushuru wa shilingi milioni 8.5. Wenye magari hayo yaliyokuwa yameagizwa kutoka Uingereza waliyaficha kwenye vifaa vya nyumbani ikiwemo sofa na magodoro vikidaiwa kupelekwa nchini Uganda. Na kwa mara ya kwanza, labda kama kudhihirisha jinsi mkondo wa uchunguzi ulivyobadilika, KRA ilitangaza moja kwa moja majina walioagizia mizigo hiyo. Stakabadhi za KRA zilionyesha kuwa Saidar Mutuweta ndiye anayetuma ama aliyetuma mizigo hiyo kutoka ughaibuni na aliyetarajiwa kuipokea alijulikana kama Abubakar Sekimwanyi.
Kenya Revenue Authority has smashed a tax evasion, a racket perpetrated by unscrupulous businessmen involving importation into the country of high-value motor vehicles which are declared as personal effects.